Tunaendelea mbele dada za East Africa TV muda huu hapa. Mimi naitwa Najma Paul, niko na Boke pamoja na Mwanne, lakini pia tumeungana na mgeni wetu hapa ndani, yeye ni msaikolojia anaitwa Milton Tunge. Milton, karibu sana.
Asante sana.
Nimepatia jina lako.
Yeah, sahihi.
Karibu sana.
Asante sana.
Sawa, tunazungumzia vitu muhimu kuwa navyo ukianza maisha. Unaanza maisha pale, vitu gani muhimu ambavyo unatakiwa kuzingatia kuwa navyo ili isije ukaonekana kama umekurupuka au umeondoka nyumbani bila kupewa baraka na vitu kama hivyo. Mimi namjua mtu mmoja aliondokaga nyumbani kwa matashtiti, kwa mbwembwe, akarudi mapema sana ndani ya miezi miwili. Tawaambia ufia, sababu atajua. Kwa hiyo yani alirudi na huyo mtu ambaye alikuwa anaishi naye alimpokea tu kwa sababu aliondoka yani ile kwa mbwembwe, akawa mpaka alivyoondoka anaanza sasa kuwakaribisha watu nyumbani kwake, pando nyumbani kwangu na nini. Sasa sijui kilimshinda nini Arabi Toba, akarudi nyumbani
Yeah. Mimi nilivyokuwa nakuwa nilikuwa na haraka sana ya kuhama nyumbani.
ya kwenda kwako.
Ya kuhama nilikuwa na haraka sana, na moja ya haraka nilizokuwa nazo ni kwa sababu wakati nimeanza kufanya kazi nilikuwa na very busy, okay, na kazi yangu ilikuwa very demanding of course. Kwa fanya usiku sana, and mamangu alikuwa mambo ya usiku alikuwa bado haja mind wala nini. Kwa hiyo tulikuwa tunagombana kinoma. Alafu mimi nipo kazini. Kwa hiyo mimi tunagombana kwa sababu mimi niko kazini. I'm not even done, I'm at work, you know what I mean? Events ni nyingi za usiku, na at the time, especially kipindi ambacho nilikuwa nafanya Nirvana, I had so many events za usiku that I had to go and film. So tulikuwa tuna nani sana that alikuwa haelewi, maskini alikuwa haelewi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuondoka sana. Mimi kwetu ni wa mwisho na mimi ndo ambaye peke yangu ambaye nilibaki nyumbani. Wenzangu wote waliondokaga mapema sana. So dada yangu mkuu wa pili na dada wawili, mkubwa na wa pili. Wa pili sasa anafanya kazi Mbeya. Na aliondoka mapema, maliza chuo tu, maliza masters yake akaenda kupata kazi Mbeya. Akawa anakaa kule Mbeya. Sasa nilikuwa namlalamikia sana, mimi nataka kuhama, mimi nataka kuhama, nataka kuhama. Akaniambia Boke, sikiza nikwambie. Yaani mimi ningekuwa sikai mkoa mwingine nisingehama nyumbani. Boke, mambo ya kupanga ni shida. Boke shida shida. Na mimi nakwambia Boke, mimi ningekaa nyumbani. Boke, uko nyumbani, una chumba chako kiko self contained, una yani you're fine. Unataka kuhama, unahama, unaenda wapi? Unaona, unaenda wapi? Kwa shida gani? Akasema mkaa hapo na mama muongee, muelewane, aelewe what you do na nini. Usihame. Yaani hiyo anambia Boke, usihame, hiyo hela ya kwamba kaifanyia kitu kingine, usihame. I swear, mambo ya kuhama yakaisha.
Do you think it's worth it for the decisions that you made?
Lakini kabisa.
Ndio, na kuunga mkono hoja.
Yani kabisa, kwa sababu nilishaongea na tulishaelewana na mama akaelewa kwamba kazi na nini, tukawa fresh kabisa. Kwa hiyo ikawa wala ana shida sasa nikirudi saa ngapi, tulikaa tukaelewana. Nikirudi saa ngapi hana shida. Yani mimi sometimes my room has everything I can, yani unajua naweza sina shida. Sasa mimi niende kukaa kakae mwenyewe nianze kulipa makodi.
Sasa issue inapokujaga Milton, watu tunataka tuondoke nyumbani, freedom, hamna freedom.
Now I'm out of the house for important reasons.
Now you get it.
For important reasons. Now I'm out.
Ndio. Sasa sisi wengine tumetoka nyumbani tumeenda kwa mume.
Yeah.
Sahihi.
Yani ndio hivyo. Na mimi pia ngoga na kihede mswede cha kupanga sana.
Cha kutaka kuhama.
You remember I used to tell like nataka uko unaniambia yes, uliniambia si unataka kwenda wapi?
Na nilikwambia nini?
Nyumbani kwenu una kila kitu, unakula, una nini. Na sasa hivi mamangu alikuwa ashaanza kuelewa anafanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa sizuiliwi kurudi muda wa kurudi. Lakini Mungu wa ajabu, mwaka uliotaka kuhama ndo mwaka ambao Bwana amenifanyia. Kwa hiyo nimetoka kuchungwa nimeenda kuchungwa zaidi.
Sahihi. Sahihi.
Maisha haya.
Yeah. Changamoto kwamba unajua swala la kujitegemea kwanza ni swala nyeti sana, inakupa namna ya kubeba majukumu. Watu wengi sasa kwa nini inakuwa changamoto kwa inatazamika huku negative huku positive. Watu wanapokuwa wanataka kujitegemea, wengi wanatafuta uhuru wa maisha yao binafsi, si kwamba anajitegemea akatengeneze future ya kwake. Kuna mwingine kwa sababu anakaa nyumbani anabanwa kwamba hawezi kwenda kwa boyfriend wake, anatafuta ghetto kwa ajili ya kufanyaje awe huru kumleta mwanaume ndani au kumleta mwanamke ndani, si kwa ajili ya kesho yake.
Yeah.
Ndio maana changamoto hata zamani mtu kujitegemea kwa mila zetu hizo Wasukuma,
Yeah.
Ndio kakaangu mwenyewe, ndio.
sawa sawa. Ukishaoa unakaa kwanza mpaka upate mtoto wako wa kwanza au wa pili, ndipo utakapoamua sasa wewe unaweza kujimudu ukajitegemea sehemu.
Sijaelewa.
Ah?
Yaani kwamba ukioa ndio unaweza sasa, ukishaoa unaoa kwanza, unaoa huko nyumbani kwenu pale nyumbani,
Unaishi na mke wako pale.
We.
sawa? Kwanza sawa, ndipo mzee atakwambia kwamba kajenge sehemu hii hapa, ndipo sasa kwamba sasa umeshajitengeneza. Lakini sasa siku hizi sasa mfumo wa maisha, watu wanapata kazi mapema, Watu wa harakati za maisha pia, na watu kutafuta uhuru fulani unawafanya kujitegemea. Kujitegemea kwanza ni jambo nyeti sana kwa watu wote sasa hivi, kwa sababu inakutengeneza kuwa baba na mama wa familia, kujua majukumu kwamba kuna kodi, kuna maji, kuna hiki na hiki. Hizo changamoto kubwa ya watu wengi sasa wanajitegemea si kwa mapenzi yao, kwa sababu tu fulani amejitegemea. Kuna wengine wanapanga nyumba si kwa sababu eti wanalipia wao, wanatafuta watu wa sponsor, wanalipa umeme, analipa nini, lakini yeye mwenyewe hawezi kuilipia. Kuna dada wengi sana mjini wanasema kwamba danga kisayansi.
Yes.
Wanasema wadanga kisayansi kwa sababu gani? Anapanga nyumba ambayo ukiangalia hana uwezo wa kuimudu hiyo nyumba, hailipii yeye. Yeye tu atafuta uhuru ule. Anapambana kuweka vitu furniture ndani. Sasa siku ya siku wale wakikata wale watu, kwa sababu majira ya mwanamke na majira yake, ya ukikata basi anarudi nyumbani tena, kwa sababu hawezi kulipa kodi kwa gharama zake.
Changamoto
Changamoto. Unaona, na dada zamani wanawake walikuwa ukijibidi ujitegemee lazima uolewe. Lakini sasa hivi uwezo kwa wabana, kwa sababu dada sasa hivi wanapambana, ana biashara yake mjini, amehamia kuhamia mjini, atabaki nyumbani kwenu? Hapana. Kwa hiyo changamoto kubwa ya kwamba kujitegemea ni jambo zuri sana, kwa sababu linakupa namna ya mawanda mapana ya maisha yako binafsi na kujua kwamba ni nini maisha ni nini. Lakini sasa unapoamua kupanga kwa sababu ya mambo ambayo yako kinyume, ndio changamoto inapokuja sasa.
It's true.
Unaona?
Umesema hapo kitu cha msingi sana, watu hawapangi kwa sababu ya maendeleo, baadaye wanapanga kwa sababu ya uhuru.
Ya uhuru.
Ni uhuru tu ndio unasema mtu.
Unaona?
ndio unafanya mtu aondoke.
Kwamba mimi hapa bwana naweza nikaja saa 6, sitaki kuulizwa ilikuwa nimefika saa ngapi, kwa sababu nyumbani kuna sheria za nyumbani kwenu.
Ehe. Ndio.
Sawa? Utaambiwa bwana hapa saa 12 uwe hivi, sawa?
Yeah.
Na wakati mwingine hata kama ukiwa nyumbani kwenu, hata kama nilivyokuwa nasema nani Boke hapo kwamba unaweza ukawa na kipato kikubwa sana unapata ajira. Ukaona, lakini pamoja kwamba utumie ile hela pale nyumbani kwa ajili ya accommodation, lakini unakuta hiyo hela haifanyi kazi yoyote. Utumie kwenye anasa tu. Sawa, kuna watu wengi sana tumewaona wamekaa nyumbani kwao, au kwamba mtu baba amempa nyumba ya kuishi, lakini hakuna chochote anayofanya maisha ya maendeleo yake, kwa sababu kila kitu ni bure.
Yeah. Yeah.
Bure wakati mwingine inapumbaza akili, inafunga ufahamu wa kwamba kujingamua.
Yeah.
Siku ya siku hiyo bure ikikata, ndio changamoto inakuja kutokea kwamba unakuwa mzigo kwenye familia pia. Inaonekana kwamba wanakunyanyasa kwa sababu kipindi kile hivi na hivi. Kwa hiyo changamoto ya kwamba kujitegemea, ili wewe ujitegemee kwanza, kwamba nini uwe navyo vya msingi sana. Cha kwanza uwe na malengo kwamba kwa nini unajitegemea, sababu ya msingi. Kwa nini unajitegemea? Unajitegemea ili uweje? Labda unajitegemea labda ujipanue kimaisha, unajitegemea ili uoe, unajitegemea labda kwa sababu una biashara. Sio unaamua kujitegemea, huna kitu ambacho kinakufanya uende kujitegemea.
Yeah.
Je, maisha unaenda kujitegemea una nini? Kodi au sehemu unaamua kujitegemea unayamudu? Changamoto unaenda kupanga nyumba ya 200,000. Kweli umekusanya 200,000 ambayo kwa jasho na damu miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu unajua
Yeah. Tutajua huko huko mbele kwa mbele.
yani unajua kwamba umekusanya hapa hiyo kodi ya miezi mitatu, umetafuta almost miezi 7.
Yeah.
Sawa? Je, ndani ya miezi mitatu unaweza kutafuta hiyo 700,000?
Ndio wanaanza kuhangaika.
Ndio maana kuna watu wengi wakipata hela ya pupa hivi ambayo sasa haina mwendelezo, wanaenda kupanga nyumba. Ndio sasa kama tunasema hapa nani dada Najma kwamba unarudi nyumbani baada ya kukata hiyo kodi, huwezi tena kufanyaje? Kuendelea kuilipa.
Huwezi kuendelea kujiongeza
Lazima uishi kwa ukinapo nani, hakikisha unajua kwamba najitegemea kwa sababu gani. Tafuta nyumba ya kiwango chako.
chako.
Sawa? Pia hakikisha una kitanda au godoro, sawa, mkeka pa kulala. Unajua pa kulala ni sehemu sahihi sana.
Yes.
Sawa? Vitu vya msingi sana. Hakikisha kama unaamua kula basi wewe unajipikia. Unajua gharama ya kula kwa mantilia wakati mwingine wanasema ni gharama ndogo, lakini ukiangalia kwa mantilia asubuhi labda utumie buku 1500 tena mchana, usiku
Na hiyo hapo ni umeweka gharama ndogo.
ndogo.
Kwa mabinti anataka kula chipsi kuku.
Ya, unaona?
Si ndio kila siku tena.
Anataka
Hataki kupika. Unaona? Na wakati mwingine sasa upishi pia watu wanapojitegemea, tafuta ghetto wanakusanya marafiki. Mjiona kuja marafiki wengi. Unajua kwamba wewe umejiwekea bajeti yako ya kwamba bana mimi hivi. Unajua watu wengi wanakuja, njoni kwangu, karibu nyingi. Unakaribisha kuja kuona. Sasa wakati mwingine haja kuona kwambia, mbona una TV bwana? Kwa hiyo unaingia kimwemwe cha kuchukua bajeti yako ya pesa nyingine ambayo umefanyaje? Kwenda kununua kitu ili kwa sababu wanakushawishi wao, wanakuambia hapa unahitajika pawepo hivi, pawepo hivi. Kwa hiyo changamoto ya kwamba unapojitegemea, kuwa na malengo yako. Najitegemea kwa sababu hii, niweke hiki na hiki, tafuta nyumba ya kiwango chako, na pia usiondoke nyumbani kwa ile kwamba kwa sababu labda umepata kama boke hapo kwa sema kwamba umepata kazi, sema mbona wananiingilia, ondoke kwa amani. Sawa, kuna wakati mwingine unapata kupata changamoto. Unawashirikishaje ndugu zako kwa sababu uliondoka kwa makeke kwamba mimi naondoka hapa 1 2 3. Kwa hiyo unapoamua kujitegemea, basi washirikishe wazazi, upate baraka kama ni rafiki zako au ama unaishi kwa ndugu, waambie. Unaweza tena kushauri jambo jema.
True.
Sawa, anakuambia bwana, kwa sasa hivi bwana wewe unajitegemea. Hebu chukua na vyombo hivi hapa. Sawa? Unapunguziwa gharama nini? Ya vitu vingine vya msingi. Kuna mwingine na kitanda nyumbani pale, chukua kitanda hicho ondoke nacho.
Yeah.
Sawa? Naona kama huna, kwa sababu wakati mwingine tunaamua kujitegemea Kwa sababu umri wetu umefika wa kujitegemea. Lakini tuko nyumbani akili zimelala, tunagombania mikate na watoto hapa na wajukuu. Unaona? Wakati mwingine unakuwa tu unatumwa tu, unakuwa tu unajua kuna wakati mwingine ukifika umri unaogopa kila kitu kufanya, unaona kwamba hiki nakuaje?
Yeah. Sasa yeah.
Sababu sasa sisi wanaume, yaani kuna umri ukifika mwanaume unakuwa unaogopa hata kwamba unaambia mama akisema kwamba leo mkate kila mtu ale sisi moja moja, unajisikia yani na njaa, lakini kiongeze cha pili mama atanigombeza. Kwa hiyo unakuwa sasa kuna wakati inafika hata kama maisha yako hajanyoka, angalia namna.
Yeah.
Wana
Milton,
Kabla inabidi tuende mapumziko.
ndio.
Tukirejea tuongea. Mwanne ana swali hapa, lakini pia Milton nataka tuongee, kuna wadada wengi ambao wanakuja Dar es Salaam kwa sababu ya kusoma chuo. Wako chuo, wamekuja huko wanasoma chuo. Wakimaliza hawataki kurudi nyumbani kwao kwa sababu nyumbani kwao ni mikoani na wao wameshalionja jiji. Kwa hiyo wanataka kubakia hapa hapa na wakati hawana sehemu za kukaa.
Sahihi.
Ndo hapo shida inapoanza hapo. Sasa nataka pia tuongee na hao mabinti au wadada baada ya mapumziko.
Airtel 5G Smart Connect inakupa data bila kikomo, kasi ya uhakika na betri ya ziada inayodumu hadi kwa saa 6. Endelea kuunganisha nyumba yako na njia bomba zaidi. Tembelea duka lolote la Airtel karibu yako kufahamu zaidi.
Yes, tunaendelea mbele mtazamaji wa Dada East Africa TV. Tuko hapa leo ni Jumanne, Lifestyle Tuesday, tunazungumzia mtindo wa maisha na tunazungumzia vitu gani unatakiwa uwe navyo wakati unataka kuanza maisha. Tunaye msaikolojia humu ndani anaitwa Milton, na wakati tunakuwa na mapumziko, Boke alimwachia swali kuhusiana na wanafunzi ambao wanatoka mikoani na kuja kusoma Dar es Salaam, na hatimaye baada ya kumaliza chuo tayari jiji tamu, washaonja asali, wataka kuchonga mzinga sasa. Nyumbani tena kurudi Kibaigwa wanaona tabu. Mambo yanakuwaje hapa watu?
Na sio kibaya, tusiseme hivi kwamba ni kitu kibaya.
Ya, ni sahihi. Ya.
Milton. Dar es Salaam is the capital city ya biashara. Na mtu kutoka hapa, there's nothing wrong with that.
Ya, sahihi.
Lakini labda inawezekana ndo unaweza kuendelea na nini na vitu kama hivi. Lakini sasa kunakuwa wanabaki na kwa shida, wanakaa kwa shida sana.
Ya.
So tuwashauri tu what they can do kipindi hiko wakati wanafanya transition ya kuishi hapa.
Ya muda sawa.
Yes.
Ni kwamba kuna watu wengine baada ya wakati wako chuo wanakuwa watu wanafanya biashara. Sawa. Kwa hiyo wanakuwa wameinitiate biashara zao ndogo ndogo ambazo labda watengeneza wateja wao. Na wakati mwingine akifikiria kwamba kienda kijijini kule ajira sasa imekuwa mchangamoto, kwa hiyo lazima aanze aendelee hapa hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kuna wale ambao hawakuwa na platform yote sasa.
Ndiyo.
Yaani wamekuwa chuoni tu kama wanachuo, chuo kimeisha, wamegraduate au no, sasa muda umeisha. Hawana mahala, walikuwa kaa hostel. Sasa hana uwezo tena, hana bumu la kwamba atalipia au kwamba hatapata nini kutoka msaada kutoka nyumbani kwamba alipie. Watu hawa wanapolazimisha kukaa mjini ndio wanakuwa sasa mzigo kwa watu wengine. Sawa, analazimisha kakae kwa mama mdogo, akae tu sasa. Sasa mama mdogo sasa labda na yeye ana chumba kimoja labda na sebule na mume wake bana, sebule ni binti mkubwa. Changamoto hizo. Na wengine labda wanakuwa tena mzigo kwa wale ambao walikuwa wameshaanza kujitafuta. Kwa hiyo kama wewe unaona kwamba unatamani umekaa Dar es Salaam kwa mwaka mmoja ukaona kwamba huu mji unakufaa, basi anza kutengeneza mazingira ya kwamba mimi nikimaliza chuo niendelee kubaki hapa. Kwa Ili utengeneze maisha yako sasa kwamba nijitegemee, waanze kujitegemea kama kwa watatu sasa ukapanga chumba mwenyewe kuanza kumudu nini kodi. Changamoto ya watu wengi wanataka yaani baada ya kushtuka kwamba muda umeisha. Na wanawaza kijijini kule nikaanza kulima, sio nikaanza kufanyaje, sina chochote kitu. Anaona kwamba abaki tu mjini hapa sasa. Mwisho wa siku sasa anaanza sasa kupuyanga kwa kuwa kutumika kimwili na namna yote ili wapate kipato. Kwa sababu unaona
Na wanafunzi wengi wanapanga sasa hivi kwa sababu hostel hazitoshi. Wanafunzi wako mtaani kwenye nyumba hizi wanapanga, wanachukua kama wangapi wangapi, wanapanga.
za watu.
Wengine hizi apartments wanapanga, wanakaa humo na nini. Sasa unajua ukimaliza chuo mtu anaona ngoja aendelee kukaa hapo, endelee kukaa pale. Sasa ulikuwa let's say like you said una mkopo ambao unaweza ukalipia pango, sasa ndo hauna, ndo hiyo kuingia kwenye biashara ambazo
Ndio changamoto hizo sio sahihi. Na wakati mwingine tena unakuwa ndo sasa utapeli, unaanza kuwa sa mtapeli.
yeah.
Tunasema kwamba kuna watu wana mikeka, wanasema wanawake siku hizi hawabeti kama kubeti kawaida, wanabeti kwenye mkeka ya kutuma message. Naomba 5,000, akituma wanaume 30 kwenye 5,000, akituma watu 20.
Yani
Yuko mbali.
Sawa? Yuko mbali, wanaweza kama nini wadanga kisayansi.
kweli.
Kwa hiyo maana yake sasa anaishi maisha hayo ambayo hayampi thamani yoyote ile.
Yes.
Kwa hiyo maana anaona kwamba urahisi wake tu ni kuweka SMS na kutuma message kwa wanaume tofauti tofauti. Kwa hiyo maisha yao ni magumu. Ndio maana anasema kwamba ukiona kwamba wewe utatamani Dar es Salaam kukaa au Dodoma, popote ulipokuwa, kwa sababu maisha ni popote. Ukiona kwamba tengeneza sasa maisha yako sasa kwamba sasa mimi nikitoka hapa niingie kwenye maisha mengine.
Okay.
Changamoto watu wengi sasa wanabaki hapo, wanakuwa sasa wanalanda tu, wanakuwa mizigo, na wakati mwingine wanaingia kwenye biashara ambazo sio sahihi. Mwisho wa siku wanapoteza kesho zao njema. Kwa hiyo wadada wengi waamini kwamba kuna maisha mahala popote, lakini wasitumike kwa namna nyingine tofauti.
Sawa, Milton, unadhani wazazi wa zamani walikuwa wanaweza vipi kuweza kuwaamudu mabinti zao kuto kuondoka nyumbani kabla ya muda, na sasa hivi wanashindwa? Kuna wimbi la mabinti wengi sasa hivi wanaondoka majumbani kwenda kupanga vyumba, na ukiangalia umri wa yule binti ni wa kukaa nyumbani bado.
Zamani ilikuwa kwamba kwanza mabinti wengi walikuwa wanaolewa majumbani kwao. Waoaji walikuwa wengi kuliko sasa hivi. Unajua sasa hivi waoaji ni wachache.
Wameisha.
Sawa? Siku hizi waoaji
Unataka kusema nini?
Waje hamna mwanne.
zamani binti anakuwa anamaliza shule, anaambiwa fulani kuna binti. Anamaliza shule tu kama anaolewa. Lakini leo hii binti anamaliza shule hata form 4 anakaa miaka 5 nyumbani kwao. Anachoka sasa. Maana zamani kwani unamaliza unapata mtu wako unaanza maisha yako mapya. Kwa hiyo wazazi walikuwa hawana uwezo, hawakutumia nguvu sana kuwalea mabinti. Wao tulikuwa kuwalea kuwafikia hatima ya kuvunja ungo na kuendelea na maisha mengine wapate watu wao. Lakini leo hii waoaji hamna. Binti anakaa miaka 5 nyumbani anachoka, kila siku kusimangiwa, kila siku namna hiyo, anaona ngoja nikajitafutie mwanaume atanikuta nikiwa nini na chochote kitu. Katika wakati kujitafuta sasa anaona pale nyumbani uhuru anafanyaje? Anaukosa, inabidi akajitegemee. Kwa hiyo zamani ilikuwa uleaji ni mzuri kwa sababu binti anakaa nyumbani anakula bure na mahitaji yalikuwa machache sana kwa mabinti. Hizo mahitaji ni makubwa, anataka nywele akasuka kila siku. Zamani kwa siku tu yani tena unasuka pale pale nyumbani tu na kilioni. Mama anajua kusuka, anamsuka, imeisha. Leo hii anataka ende saluni.
Milton namkuta mwingine kamaliza form 4 tu, majibu ametoka kafeli, basi na yeye kashakuwa mkubwa, kamaliza.
Ndio sasa.
Ndio kwenye nani mazingira sasa hapo mazingira tofauti tofauti yana
Mazingira pia mashauri. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi zamani form 4 binti form 4 ilikuwa chache sana. Sawa? Kwa hiyo maana leo hii shuleni kule unakuta wanakupatana na watu wengine tofauti tofauti. Wanakutana na exposure nyingine. Kwa hiyo wanaamini kwamba kumbe mimi nikimaliza form 4 hapa naweza kujifunza kitu fulani nikafanya kitu fulani. Zamani mtu akasoma sekondari ukuta wamefaulu na binti watatu. Tena unaona wengine sasa wanawake wanaamini kwamba nikishamaliza tu form 4 la saba hapa naolewa. Sawa? Lakini sasa hivi ndio ilikuwa hivyo, hamna namna. Ndio maisha halisi yalivyokuwa.
Yes, sasa hivi hichi mwanne alichosema hapo kwamba zamani wazazi waliweza vipi kwamba mabinti kuwalea sijui mpaka wanaolewa, na wewe ulivyosema kwamba zamani walikuwa akimaliza tu shughuli zake anaolewa, sasa hivi waoaji hawapo.
Hapo.
Hiyo one, that's one angle, lakini another angle ni kwamba maisha ya zamani ya wanawake na sasa hivi ni tofauti. Wanawake sasa hivi wana malengo na aspiration nyingi zaidi compared to zamani.
Ya, sahihi.
Zamani ulikuwa wewe binti ukishasoma kama umemaliza darasa saba au nini, unajua kilichobaki kwako ni kuolewa tu.
Sahihi.
There's nothing else. You don't have any other malengo. Malengo yako ni kuwa mke, mama, uzae watoto.
Hauna wa familia.
That was malengo yako.
Ya.
Mchezo umeisha kwako hapo. Sasa hivi wanawake wanataka kuwa zaidi. Kwa hiyo kuolewa sio kitu cha kwanza kabisa. Nafikiria okay, biashara, kazi, nataka kuwa mtu fulani kwenye maisha na nini. Yes, ndoa itakuja, mtu amepata na nini. Kwa hiyo wanaanza kufikiria vitu vingine zaidi ya ndoa peke yake.
Ya ndoa. Ya. Na ndio maana siku hizi hata mtu usishangae mtu ana miaka 30 40 hajaolewa. Kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu yeye kwanza sasa hivi, zamani mtu anaolewa kwa kuambiwa huyu hapa anakuoa. Lakini mwanamke lazima naye anapima mwanamume wake wa kigezo chake, kwa sababu haolewi tu kwa sababu akazae. Anahitaji, ndoa ni furaha, ndoa ni amani. Ndio maana nasema kwamba kwenye ndoa watu wengi wanaishiria. Kwa sababu gani? Waliolewa au walioana na watu ambao sio hisia zao. Sio hisia zako ndani mwako ni kama vita, kwa sababu wakati mwingine hata kumuona tu unaona kero, akisafiri unashangilia. Kwa sababu gani? Waliolewa na watu ambao hawakuwa walizao.
Kakikoa tu unaona kera.
Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa leo hii wanawake wengi hata kama mtu akiolewa sasa akiachika hamlaumu mtu. Kwa sababu gani? Ni chaguo lake mwenyewe, walikubaliana wakawa nani. Lakini sasa hivi useme kwamba binti anapokuwa anajitegemea, anaamua kwamba ngoja kwanza ni focus nifike lengo fulani, kwa sababu hata kwenye Biblia wanawake wajasiriamali ndio Biblia. Mwanamke mjasiriamali hata kwenye Biblia alikuwa anafuma nyuzi anaenda kuwauza. Kusoma nani wimbo nani Misali, mwanamke ndio mpambanaji, mjasiriamali. Unaona? Kwa hiyo maana kwamba wanawake sasa hivi wanapambana kutafuta chochote kitu kwa ajili ya familia zao. Ili unajua mwanamke thamani yako ukiwa na chochote kitu, una sauti kwa mwanaume. Mwanamke asiyekuwa na chochote huwa anawaambia kwamba huwa wakati mwingine hata akikunyima kitu unahisi kwamba amekunyima kwa sababu huna. Unakuwa unajihami, mtu wa kujihami sana.
Anakuwa hana uwezo wa kufanya maamuzi.
Hata kuhoji, hata kuhoji vitu.
Yaani huwezi kufanya maamuzi yoyote.
Yaani unakuwa unaona kama vile wewe hapa hata ukinyimwa unaona kwamba vile kwa sababu hiki, unatafuta sababu zingine zingine. Kwa hiyo kutafuta wanawake watafute, kama nasema kwamba sasa hivi wanawake wengi wanapomaliza shule wanakuwa na malengo yao, au wanapokuwa na kitu fulani nataka kufanya, exposure ni kubwa.
Yes.
Kwa sababu kuna masemina, kuna makongamano ya wanawake, kuna vitu gani ambao wanatamani sasa kuwa mwanasiasa, kuwa nani, lazima sasa akimbizane na malengo yake. Kama anakimbizana na malengo akutana na mwanaume anaoana ndani ya malengo, hakuwa anakimbizana nayo, tofauti na zamani.
Yes. Umesema godoro, umesema uwe na malengo, vitu gani vingine mtu afikirie kwenda kujitegemea? Yaani put into consideration kwamba ninavyoenda kujitegemea lazima niwe nimekamilisha hiki, lazima kuna hiki, lazima hiki na hiki.
Okay.
Kuna mtu aliniambia kama unalipa kodi ya miezi 6, hujui kodi nyingine ya miezi 6 itatoka wapi, wewe hauko tayari kujitegemea.
Hivyo. Sahihi. Kwa sababu una wakati mwingine unaenda kujitegemea, unaweza kusema kwamba unapata hela pupa ghafla. Umekusanya hiyo hela labda mwaka mzima. Unaenda kuilipa kodi ambayo itaisha ndani ya miezi mitatu. Unaenda kutegemea hiyo kusema miezi mwaka mmoja utaipataje wapi tena? Ndio maana nasema ukitaka kujitegemea tafuta nyumba ya kiwango chako. Sawa? Kama unaweza kujenga, kama umepewa sehemu ya kujenga, kajenge pale. Kwa sababu wengi sasa kujitegemea, wengi sasa tuna logic ni kwamba tu umepanga huko nje ya mazingira nyumbani. Sawa? Uhakikishe kwamba mazingira unayoishi ni affordable kwako. Ni rafiki, pia una shughuli ya kufanya.
Yeah.
Haijalishi kama ni usaidia fundi au kitu gani, uwe na shughuli maalum ambayo unaifanya. Haijalishi kwa sasa hivi kuna mawinga. Kama ni winga uwe winga kweli, kwa sababu unajua kwamba hapa ndo unapata nini kipato chako. Haijalishi ni cha aina gani ambacho ni kidogo kiasi gani, lakini hakikisha una kazi yote unayoifanya. Kama unalima bustani, lima bustani. Hii itakupa thamani na wewe sasa kuona kwamba maisha yanawezekana. Kwa sababu kujitegemea, mimi nasema kwamba usiogope, kwa sababu inakupa exposure wewe mwenyewe, inakupa connection ya maisha mengine mapya, inakupa namna kujua majukumu kwamba kumbe majukumu yanawezekana. Nilikuwa nyumbani tunakosa umeme, kumbe ni kawaida kukosa hiki. Kwa hiyo unajifunza kwamba vitu vingine ambavyo ulikuwa unaviona kama vile ni uzembe, si uzembe, ni hali ya maisha. Unaona?
Na Milton, unadhani ni umri gani sahihi wa mtoto wa kike kuamua sasa anaweza kutoka aende akajitegemea?
Mimi
Licha ya kwamba tuna hiyo kwamba kuna kukaa nyumbani mpaka uolewe, what if sio kila mtu anaweza kuolewa and all that.
Maana siku hizi imekuwa fashion, unajua kuondoka nyumbani mapema na.
Ni kweli imekuwa
yeah.
Kuondoka nyumbani mapema.
fashion.
Yaani mimi nahisi umri sahihi ni mtu kwanza anapojitambua kwamba ameshajitambua, kwamba ameshatambua kwamba anaweza akajisimamia mwenyewe. Unajua kuna mtu anaweza kawa na miaka 40 lakini asijisimamie.
Ni kweli.
Sawa? Kuna mwingine na miaka 20, 18 anajisimamia. Unaona, anajua kwamba hiki niweke, hiki niweke hivi. Hata budget tu. Kuna mtu ambaye ni mkubwa kiumri tu lakini ukiangalia hata budget ya familia hawezi. Zamani binti alikuwa anachua familia, baba anaenda msibani hata wiki mbili hawapo. Binti yuko anasema pale na anatafuta mboga unakula. Sawa? Lakini leo hii mtu ukimwachia hapa nani hata tu kibeti kisha kupiga simu, kibeti kimeisha hapa. Hawezi hata kuazima kwa mtu. Kwa hiyo lazima kujitegemea umri, tukiangalia sana umri tutakuwa tunakosea watu wengine, kwa sababu ujitambua tu kwamba najitegemea kwa sababu gani? Naweza ninachojitegemea naweza kukimudu. Sawa? Kwa hiyo kwa binti sasa awe tu ambaye ameshapitia namna fulani ya kujua kwamba nini anajitegemea na sababu ya msingi kujitegemea, na umri basi angalau usiwe chini ya miaka ambayo ni ya serikali ya 18 au angalau kuanzia 20 angalau.
Yeah.
Kuna watu wengi sana wamejitegemea miaka 20 na wanajimudu na hawafanyi vitu vya kijinga. Unakuta binti amepanga kweli haingizi wanaume. Ni binti mdogo lakini unakuta mama mkubwa wanaume ndani kila siku ndio anakulipa kodi.
Yes.
Na unamwambia nini mzazi ambaye Anashindwa kumudu binti yake, anataka kuondoka nyumbani, anajua kabisa mwanangu ana kazi, ana baadhi, ana biashara, ana ajira. Mtoto kang'ang'ania, anataka nikapange nikapange, na mzazi mwisho siku anashindwa kumzuia mtoto wake. Unamwambia nini mzazi huyo?
Mzazi cha kwanza kabisa mpaka binti anaamua kufanya hivyo, manake kuna makundi ambayo yanamforce kwenda kupanga. Aangalie kwanza nani wamemzunguka. Kwa nini wanamnani, ili kwanza akaongee na wale watu ambao nahisi nguvu ya nje hii, ili aikate kwanza, ili inaweza kumtuliza. Uwezo kumtuliza huku ndani, huku nguvu ya nje ipo kubwa.
Bibi wewe toka hapo.
Kutoka wewe, mbona mimi naishi, mbona nini kuzuia nini? Hakikisha kwamba wale watu wa nje unakata nini mizizi nao, ili basi uweze kuanza tena kuponya ndani. Mwambie uhalisia. Kana umwambie kwamba huko nje unajitegemea mwanangu, una nini na nini cha kufanya. Mwambie madhara ya kujitegemea katika umri ule na kutokuwa na kipato. Namna upe mifano kwamba nani ameharibikiwa kwa sababu hii na hii na hii. Na yeye atachuja, ataona. Wakati mwingine labda ni usichana, labda ni makundi, au ni namna tu ya kuona kwamba kuna mwanaume anamshawishi nje kwamba panga uwe huru, kumbe mwanaume anamshawishi apange uwe huru, aweze kumtumia tu. Sawa? Kuna mwanaume anaweza kukushawishi kwamba panga nitakulipia kodi na kulipia mwezi huu.
Baada ya hapo.
Baada ya hapo hamna. Anakwambia bwana utajitegemeaje? Kwa sababu alikutoa pale ya kutumia kwa mwezi wake mmoja huo. Na hakuna kitu cha mwanaume kinaendaga bure. Anakulipia kodi mitatu, akishaachana wewe imeisha pale. Utafuta mwanaume mwingine anaendelea kulipia.
Yep.
Kwa hiyo utakuwa wewe ni mtu ambaye wakutafuta wanaume kuendelea kulipia nini?
Yes.
Kodi.
Kwa hiyo hapo Milton ni kwamba binti aangalie sababu inayomtoa nyumbani.
Yeah, fine.
Kama ni freedom, baki nyumbani.
Baki nyumbani.
Kama ni wanaume, baki nyumbani.
Baki nyumbani.
Yaani usije ukatoka sababu za kijinga.
No freedom, oh.
Ndio freedom wenyewe huo tunaongelea.
Kwa sababu wewe na uangalie kwamba ninapoamua kujitegemea, una sababu ya msingi. Je, najitegemea kwa ajili ya kesho yangu, najitegemea kwa sababu nikawe huru kwa ajili ya mambo ya kijinga? Unaona? Na uangalie kwamba unapo yani tafuta biashara, biashara ziko nyingi za kufanya. Inaweza kukuingizia, na utafute mazingira ambayo kwako unayamudu na salama pia. Unaweza ukawa mazingira ambayo kila siku wenzako wanaita wanaume na wanasema kumbe mimi inawezekana hiki. Yani yeah.
Uhuru una gharama wanasema.
Vitu gani vya kujijenga vya msingi ndani kwa anaanza maisha?
Ndani ya mtu anayeanza maisha lazima aanze na cha kulalia.
Amesema kitanda na mkeka.
Hata godoro tu, hata godoro tu. Mimi unakumbuka nilianzia godoro.
Acha Mungu
Yeah. Mimi nilianzia godoro kwa sababu unajua godoro ni la msingi, sababu sehemu tatu za muhimu wanadamu ambazo anatakiwa awe nazo, ambazo angalau kwanza sehemu ya usiku ya kutuliza akili yako pawe pazuri. Hata wanawake naambiaga kwamba chumba kiwe chumbani. Hakikisha chumba kiwe chumbani, nyumba iwe nyumbani. Kuna tofauti, mwanamke anavipa thamani vitu, sisi wanaume huwa hatuwezi kuvipa thamani vitu. Unapoweka akili yako umechoka na kazi, unafikiria itakuwaje? Lazima uweke kichwa chako sehemu sahihi na salama. Hata mkeka uweke basi uwe mzuri. Kingine, hakikisha nyumba unayoni panapokaa pawe pa amani pia.
Yes.
Pakiwa pa shida ni changamoto. Unapopanga nyumba, mwenye nyumba anakuja usiku anakoroma, au kuna kila siku kelele, yani usiku ulali, mziki huko mzito, utapata utawazaje? Lazima uangalie mazingira ambayo ni salama kwako, kwa utulivu wa akili, pia usalama wa vitu vyako ulivyovinunua. Unaweza kupanga leo, kesho ukasafiri ukakuta vitu vyote vimebebwa.
Vimebebwa.
Unaona?
Hapo Milton, unajua what you said very very deep and very important ulichosema. Umesema nyumba iwe nyumbani. Kwa Kiingereza wanasema a house should be a home.
Yeah. Yeah.
Nyumba iwe nyumbani, sio jengo tu lile pale unaona lile.
Limependeza.
Yaani ukisema nyumba iwe nyumbani maana yake kwamba hiyo amani uliyoongelea. Yaani when ukiingia pale ndani
Amani iwepo ya. Kuna amani.
na mandhari ndani ya
kuna that
Unapafurahia mwenyewe.
yani amani, sehemu ya kupumzika.
Yeah. Kwa sababu unafikiria vitu vyako, utafikiria sehemu ambapo kuna shida, kuna changamoto. Kuna kila siku labda kodi ya nyumba, wenzako labda umeme umekata bila kununua, ni huyu hapa hajanunua, anasema kama sinunui mimi. Wewe una vitu vyako vya kufanya, vinawezekana vitu ndani.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo lazima uangalie mazingira na watu, sawa, unasema kwamba na watu unaoenda kuzunguka nao kaangalie. Nienda kukaa na watu aina gani?
Yeah.
Sawa, kwa sababu hao na watu ni muhimu sana kwenye maisha yako kujua kwamba unaweza kuinteract na watu wa aina namna gani. Pia chagua watu wa kukaribiana nao katika familia ile.
Tumeongelea mabinti kutoka kwenda kupanga kwa sababu anataka kuishi na mwanaume. Lakini kuna wale mabinti ambao wanashawishiana mashosti kwa mashosti, wanaamua waende wakapange. Nimewakutana na incident nyingi sana za mabinti wanagombana kabisa. Unakuja kupanga na mtu kumbe humjui, kumbe ni mwizi, kumbe ni anafanya kazi fulani labda ya ukahaba na huwezi jua hivyo. Kwa hiyo naomba tu uongee pia na mabinti wale ambao wanashawishiana wenyewe kwa wenyewe, washakuwa tena BFF tena BFF tukapange.
Tena.
BFF tena mama kumbe anakuroga usiku, anachukua nguo zako za ndani Hivyo watu hawawajui watu, kisa mmezoeana huku nje BFF boo, mnahisi mnaweza kuishi pamoja.
Kuna changamoto moja pia. Unakuta rafiki yako, unajua unaweza ukauzwa ukawa unatumika kama chambo cha kupata kipato mwenzako. Sawa? Rafiki yako anakuita twende ukapange rafiki yangu, anakuwa anakuadia kwa wanaume.
Ndio.
Yeye anapata cha nyuma.
Na ajifanya anakupenda sana huyu kaka.
Wanakupenda sana kaka bwana. Kumbe yeye ameambiwa bwana kuna 300,000 yako hapa. Nikimpata yule mtu. Sawa? Kwa hiyo wakati mwingine hata marafiki zetu unaweza kuhisi ni rafiki kweli. Kumbe anatumia yeye ndo anaishi kupitia wewe.
Yeah.
Unaona? Na wakati mwingine labda wewe yeye apiki, anakuja kwako, umepika nini rafiki yangu hapa? Anakula.
Yeah.
Gharama zako hizo unajua. Kwa hiyo wakati mwingine hata marafiki unapoamua kupanga, usipange kwanza unashauri kwamba usipange unapokaa rafiki yako. Kuweka heshima fulani. Wakati mwingine anaweza akaja pale akaongea kitu fulani, kumbe na mtu wa heshima ndani.
Ndio.
Unaona? Kuna wakati mwingine anaingia tu na ushangaa ushaingia ndani. Rafiki akishaingia mpaka ndani. Na wakati mwingine kuna wivu wa maisha. Unajua rafiki yako ukiona kwa vitu fulani umeongeza, umenunuaje hii? Wewe unahisi kwamba anashangilia ulichofanya, kumbe ni shida.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine ni bora tu hawa marafiki pia tu mipaka na tujue kwamba huyu rafiki kweli rafiki kweli, unaweza ukawapima tu kwenye mambo ya changamoto zako, anaibebaje changamoto yako au ni mnyonyaji tu.
Tuwaweke mipaka.
Wakati mwingine tunaumizwa na marafiki zetu wa karibu, hata kuzunguka je, tunazungukana marafiki kwa marafiki.
All the time.
Unamwambia kwamba boyfriend yako kanipa milioni 1 leo bwana. Kweli yeye akasha kupewa 10,000 tu. Kwa nini asikuzunguke?
Lazima.
Yes, tunaona sana hapa nani mjini. Kuna wadada ambao umesema uwe na biashara ya kufanya, lakini kuna wadada ambao wanamaliza vyuoni wanajua kwamba mitaji ya biashara wataipata kutoka kwa wanaume na ndio watakapoanzia maisha hapo. Yaani mentality iko sana kwa mabinti na wamesoma, wana taaluma.
Yeah, no.
Sadly enough, sio tu wale ambao wako mtaani mtaani tu, wamesoma, wana taaluma. Mtu amemaliza chuo lakini anajua kwamba nitaenda nitafanya biashara, mtaji unatoka kwa mwanaume.
Ndio changamoto kubwa sasa hivi hata mtandaoni imekuwa mingi sana. Unaona star fulani anaishi maisha gari. Anasema kwamba bwana mwanaume kanijenga nyumba, na wewe unajenga mentality kwamba mimi nitajengewa nini? Nyumba. Nitapewa mtaji na mwanaume. Sawa? Kwa hiyo anaamini yeye atafute mwanaume akumpa nini?
Yeah.
Mtaji. Sasa hiyo ndio imekuja sasa wanawake wengi wanaamini kwamba chochote kile atakachokipata kupitia mwili wake.
Yeah.
Kumbe huwezi jua yule yule anayesema hivyo kwamba wanaume kumbe ni ambassador wa bidhaa zingine, anapata hela kutoka kwa kwenye hicho kitu. Sasa wewe unahisi kwamba kwa sababu anadate na fulani amempa hela. Sawa, tafuta namna tu ya kupata kichumi yako. Kutegemea mwanaume maana yake utatumika sana. Unaweza ukatumika na utajiri au uambukizwe kwa namna ya hiyo ambayo watu wanaamini. Sawa? Tafuta namna tu ukijenga thamani yako wewe mwenyewe unapata connections za maisha mbona? Ile ukisema utumie mwili, hapana, uwezo ukasema labda kwa namna yao wanavyoamini wao.
Yes. Ndio mabinti sasa hivi watu wanaambiana vitu mbalimbali, kama kwa mfano unatakiwa upewe girlfriend allowance, unajua eh?
Yeah. Ehe.
Boyfriend wako inatakiwa kuwa anakupa hela za matumizi kila mwezi, na binti anaona kwamba ni haki yake boyfriend wake kumpa hela za matumizi kila mwezi.
Kila mwezi. Na ndio maana unaona.
Girlfriend allowance. You're not married wala girlfriend allowance.
Na asipompa anaenda kulalamika, mwanaume gani sasa huyu?
Atoi naniliu allowance.
Na ndio maana unasema kwamba kwenye mahusiano ni nani, ni sio kitega uchumi. Sawa? Kwa watu wote wanatumia mahusiano kama kitega uchumi, maana yake ni watu ambao wanaamini kwamba wao mwili wao ndio kile ambacho kinawapa uchumi wao.
Ndiyo.
Sasa mahusiano ni sehemu ya furaha, ni sehemu ya kutengeneza connection au na wewe mwenyewe kujipa amani ya moyo.
Yeah.
Sasa ukitumia kwamba kitega uchumi ndio changamoto hiyo sasa.
Hii inabidi siku tu tuiongelee Milton kwa ukubwa, mahusiano bila kupeana peana hela yanaenda.
Yani sio tu kupeana pia, unajua kuna kusaidiana Najma, na kuna ile wewe kuwa entitled kwamba inabidi anipe.
Si ndio? Na asiponipa anipendi.
Kuna kusaidiana na kuna inabidi anipe.
Ndio kitega uchumi sasa.
Ehe.
Kwamba ni wajibu wake.
Yes.
Kuna skendo moja nilizipata kwamba dada mwanamume yuko Kigoma, dada yuko Dar es Salaam. Kila anapohitajika lazima atumie nauli. Nikwambia kwamba wewe usionyeshe mahusiano ya Bruce kama uweze kuyamudu. Wewe tu yani maana wewe kwa maana kwenye mahusiano wewe unachoofa ni nini zaidi ya huo mwili tu? Kwamba hata nauli tu huna. Kuna mwingine hata hapa tu kwenda kawe hapa hawezi kulipa nauli. Anaomba nilipe.
Yani
Anafika pale anasema nje yuko na bodaboda yake.
uje ulipe.
Njoo ulipe buku tu.
Yes.
Hatari.
Yes.
Hii inabidi urudi Milton hii.
Wapo.
Wapo wengi sana. Milton, unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Niko Facebook Kaka Milton Tunge, Instagram Kaka Milton Tunge.
Okay. Tulikuwa na Milton Tunge ambaye ni mshauri wa masuala mbalimbali, jamii pamoja na maisha. Tulikuwa tunaongea kuhusiana na vitu vya msingi vya kuwa navyo pale ambapo unataka kuanza kujitegemea, especially wewe dada ambaye uko nyumbani sasa hivi unaona nyumbani hapa hapaeleweki, nataka kwenda kupanga na kwenda na take it from me.
Usiende kupanga. Kuna watu wanapanga hawana, they have no other choice, inabidi wapange, hawana pa kuishi. Wewe una pa kuishi hapo, unataka uhuru tu ndo kinachokufanyisha uende kupanga. Do not. Tuwashukuru Airtel Tanzania na 5G Smart Connect. Endelea kutumia Wi-Fi yenye kasi ya radi. Every day tunawaambia Wi-Fi ni moja tu yenye kasi ya radi kutoka Airtel Tanzania. Umeelewa eh? A reason to imagine. Naitwa Boke, nilikuwa na Najma pamoja na Mwanne. Tukutane kesho. Bye bye.
DADAZ imedhaminiwa na Airtel.
Airtel 5G Smart Connect inakupa data bila kikomo.